Zarina Hassan ameamua kuwa muwazi sasa, ameamua kufunguka na ameamua kuwajibu wale watu wote ambao wamekuwa wakimdisi, wakimzungumzia huku wakimuuliza sana kwamba ni kwa nini Zarina Hassan umebadilika sana nowadays. Na kubadilika kwake imefikia hatua mpaka wengine wanafikiria kwamba huenda Zari amebadilisha dini, huenda Zarina Hassan ameokoka, kwa sababu Zarina Hassan yule ambaye kiukweli tulikuwa tukimfahamu awali ama zamani, kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia sana, sio Zarina Hassan huyu wa sasa ama Zari the Boss Lady wa sasa. Wa sasa hivi amebadilika sana, amekuwa ni mcha Mungu kupita maelezo. Si kwamba hakuwa mcha Mungu, si kwamba alikuwa hana hofu ya Mungu, ama si kwamba alikuwa hana maisha ya ibada, lakini ilikuwa ni tofauti sana. Nowadays yaani ameenda wide sana maandiko Biblia, yani muda wote yeye hata kwenye gari lake unakuwa unasikia gospel tu, inspiration, unakuwa unasikia mahubiri tu. Kwa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali. Kwa Zarina Hassan ameamua kutoa majibu ili tu aweze kuondoa yale madukuduku ama maswali ya wote ambao walikuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje Zarina Hassan umekuwa hivi, kwani umebadilika? Of course mabadiliko ya mtu ni maamuzi ya mtu binafsi, unafahamu eh? Na sometimes mtu anabadilika kutokana na kwamba alipitishwa mahali hivyo akaona kabisa huku siko na ili nisibakie hapa, inabidi nifanye kitu fulani. Lakini mwingine anaweza akabadilika hata kama hajapitishwa tu, kama hajapitishwa sehemu, ila tu anakaa hivi anafikiria kwamba hii njia sio sahihi na issue nyingine kama hizo. Sema tu kitu kikubwa ambacho watu wengi sana wamekuwa hawajakielewa sasa ni design fulani hivi kwamba amekuwa ni mtu tunajua kabisa, yani kwamba amekuwa ni kama mtu sasa ambaye ameacha imani yake afu ameenda kwenye imani nyingine. Tunafahamu Waislamu namna ambavyo vitu vyao vinavyofanyika na Wakristo namna ambavyo vitu vyao vinafanyika. Huwezi ukamkuta Muislam Muslim kabisa pure anasoma Bible, unaona, ama anafuatilia gospel. Mara nyingi sana wanafuatilia vitu vya imani yao inavyoruhusu. Na hata pia huwezi ukamsikia Mkristo anafanya nini, anasoma ile wanaita nini ile, sijui ni juzuu, ama uwezo ukamwona anasoma Qur'an ama ni what, yani vyovyote vile, yani anafanya vile vitu ambavyo imani yake inakuwa inamhusu. Lakini Zarina Hassan mabadiliko yake yeye yamebadilika, yani hajaangalia hata kwamba ni yaani ni kwamba tu amefuata kile kitu ambacho moyo wake unapenda, na anakuambia kabisa kwamba mara tu baada ya kufanya hivyo, yani amebadilika, kuna vitu ambavyo amevigain. Tunamwona Zari kupitia Instagram page yake na huwa anakuelezaga mara kwa mara. Amekuwa ni mtu wa kuposti sana maandiko. Amekuwa ni mtu ambaye kuzungumzia sana habari njema za Mungu. Yani amekuwa ni mtu wa kuinspire watu, yani wa kuwapeleka watu kwenye njia ya wokovu. Watu wakawa wanajiuliza, hii Zari huyu huyu ndo amekuwa hivyo, kitu gani ambacho kimemsibu? Sasa siku za hivi karibuni kupitia Insta story yake ameshare na sisi video ambayo alikuwa akielezea kutokana na kwamba maswali ni mengi sana, kila mmoja anahoji, kila mmoja anataka kufahamu kwamba Zari imekuwaje. Kwa hiyo akaamua sasa kuzungumza kiundani zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kimemfanya awe hivyo, na haya ndo majibu yake na nukuu. Lakini video kama unavyoiona hapo inavyopita hapo, Zari alikuwa anazungumza au anazungumza sababu za yeye kuwa hivi ambavyo yuko nao. Anakuambia kwamba sio kwamba ameokoka pase, yani si kwamba nimeokoka pase, yani sio kwamba ameokoka ile kabisa kabisa kabisa, bali siku za hivi karibuni amejikuta tu akiwa karibu na Mungu. And huwa inatokea jamani, unajua bana haya mambo Mwenyezi Mungu akiona tu uko vipi vipi anakuwa anakuita mwenyewe haraka sana, rudi huko, hakuna njia, kwa njoo huko. Kwa ndicho ambacho kimemkuta Zari. Labda anakuambia sio kwamba alikuwa yani ameokoka pase, bali tu siku za hivi karibuni amejikuta akiwa karibu sana na Mungu na mambo mengi mazuri yanatokea ama yametokea zaidi, na anasikia furaha zaidi kwa sasa, kwa sababu anaamini mwenyewe kwa experience yake kusikiliza neno la Mungu kunamfanya ajisikie vizuri na ajione mtu wa tofauti sana. Yani hivyo ndivyo anavyozungumza kwambia, yani kutokana na experience yake kwamba mtu hawezi, yani yule mtu ambaye yupo karibu sana na Mungu basi hawezi akaachwa hivi hivi, na Mungu pia huwa anamtazama. Na kuwa karibu na Mungu ina maana ni yani kuwa na hofu naye, ni kwamba unasikiliza kile kitu ambacho yeye anaagiza katika maandiko yake, unaomba, unafanya nini, yani kuwa karibu naye zaidi. Kwa kumemfanya ajione wa tofauti, ajisikie vizuri, ajisikie mtu wa tofauti. Na amesema katika kipindi cha miezi hii amegundua talanta ama amegundua uwezo ambao hakuwa anaujua. Kwa kupitia hivyo kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kumemfanya agundue vitu ambavyo vilikuwa vimejificha. Hatujajua ni kitu gani hiko ambacho Zarina Hassan amekigundua ama ameigundua hiyo talanta yake ni ipi tofauti na hizo ambazo tunazifahamu, lakini yeye mwenyewe anakuambia kwamba amepata matokeo makubwa sana. Yaani kuna kitu ambacho amekigundua kupitia kumjua Mungu, hivyo amegundua uwezo ambao hakuwa anaujua. Kwa hiyo kumfahamu Mwenyezi Mungu zaidi ni kitu kizuri katika maisha yake, si kwamba alikuwa hamfahamu, ila kwa sasa anamjua zaidi. Anasema kuna tofauti kati ya kumjua na kumjua zaidi. Jamani, huyu ni Zari. Ehe, anakuambia kwamba siku za hivi karibuni amejikuta sana akiwa karibu na Mungu. Yaani amejikuta sana akipenda kusoma maandiko, kusoma Bible na ishi nyingine kama hizo. Na anajisikia furaha sana mara tu baada ya kubadilika na kufuata hizo njia, anajisikia furaha sana, amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Kwa ndo hivyo bana, Zari bana amepata hayo mabadiliko akiwa mtu mzima kabisa. Maana jamani, hii hatua hii watu wengi sana wanakuaga hawawezagi haya mambo. Lakini Zari tunamuona namna ambavyo alivyo. Muda wote nyumbani kwake, hata akiwepo nyumbani utasikia tu kule kuna mahubiri yanapita. Naona kabisa kuna mahubiri ambayo yanapita, iwe asubuhi iwe mchana, kwenye gari lake lenyewe tu kuna gospel, kuna motivations, kuna yani hivyo. Amekuwa ni mtu wa hivyo. Hata mimi mara ya kwanza nilikuwa najiuliza sana, imekuwaje Zari? Yani kila asubuhi lazima tu kute posti kuhusiana na maandiko. Sometimes anaposti kabisa hata Zaburi, Isaya, sijui nini, na mpaka Bible nzima inaelekea tayari ipo kichwani Zarina Hassan. Imekuwa ni kitu kigumu sana kwa wengine kufanya hiki kitu. Ni sawa kuokoka, inawezekana ikawa hivyo, kumfahamu ama kumjua Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini kama nilivyokuambia awali huwa inatokea sawa, lakini kila mmoja anabaki katika imani yake, kwamba kama wewe ni Muislam, kama wewe ni Muslim, kwa maana kwamba umeamua sasa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, basi ibada ina maana kama ni msikitini swala tano, kama ni kusoma zaidi Quran, kama ni kufanya nini, kufanya nini, yani zile ambazo zinakuhusu. Lakini si kwamba unatoka hapo unaenda tena kusoma nini Biblia, inakuwaga ni kitu ambacho watu hawakielewi. Lakini Zari yeye imekuwa ni tofauti. Mimi mpaka najiuliza sasa hivi Zarina Hassan, just though vile ambavyo tunafahamu ni Muslim, sasa inakuwaje hapa? Au labda alibadili dini mwenzetu akawa Mkristo. Lakini ni kawaida, ni maamuzi ya mtu binafsi. Labda pengine amefahamu zaidi kuwa upande, amependa zaidi kuwa upande huu, amependa zaidi kuifahamu ama kuijua Biblia. Labda hivyo vingine pia anavijua kwa sasa hivi, anatamani zaidi kuwa upande huu mwingine, kufahamu zaidi, kwa sababu haikatazwi. Sio kwamba unabatizwa hapo, sio kwamba umefanya nini, kuijua Bible ama kufanya nini inaruhusiwa tu. Sio kwamba ukikutwa na Biblia wewe Muislamu unafungwa ama unachinjwa, hapana. Yes, nchi yetu ni nchi ya uhuru sana yani. Na hata huko alipo Zari pia sidhani kama kuna hayo mambo. Kwa Zari ameamua hivyo na anakuambia kwamba amejikuta tu anapenda zaidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na kuna vitu ambavyo vimeongezeka since yani abadilike, yani tangu abadilike mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vimejiongeza havikuwepo. Kwa kwake ni jambo zuri sana, ana feel happy sana sana sana. Kwa wale ambao mlikuwa na maswali juu yake, Zarina Hassan amezungumza vitu hivyo jamani, akiwa kwenye gari yake hiyo, akiwa anaelekea ofisini. Mara nyingi sana kila asubuhi huwa anachukua video clip, huenda akasalimia ama akatoa motivation zake. Hayo ndiyo maisha ya Zarina Hassan, na ndio maana hata aliamua kuunfollow watu wote kwenye Instagram page yake, wale ambao aliwafollow, kwa ajili tu ya kuanza maisha mapya haya ya wokovu, kwa sababu alisema kwamba ameamua kudisconnect in order to connect, yani anaamua kutoa zile vitu ili mradi tu sasa kuwa vizuri. Kwa pengine alikuwa anaona kabisa wale watu walikuwa hawana faida kwake ama ni nini, unafuatilia vitu ambavyo vinaona kama vitakuumiza ama ni nini, lakini sasa hivi unaona amebakiza watu wachache sana, ikiwa hapo ni miongoni mwa familia yake, kuna watoto wake, kuna ndugu zake, kuna familia yake kabisa, yani hakuna mtu baki ambaye amemweka hapo. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko ambayo alikuwa anahitaji, na alisema kabisa sababu ya mimi kufanya hivi mtakuja kuigundua baadaye. Sasa sijui ndo hizi sababu ambazo zinakuja kuja ama ni vipi. Anyway, huyo ni Zarina Hassan jamani, amebadilika, amekuwa ni mtu wa wokovu, huku akituambia kwamba ni hivyo, sio kwamba ameokoka, ila tu amejikuta tu yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu, na siku za hivi karibuni yani amejikuta yuko hivyo, na mambo mengi mazuri yanatokea zaidi, na anasikia furaha kwa sababu anaamini mwenyewe kutokana na experience yake, wale watu ambao wapo karibu zaidi na Mungu hawajawahi kuachwa hivi hivi, huwa kuna baraka ambazo zinaambatana nazo. Kwa hiyo na yeye ameng'ang'ania hapo mpaka mwenzio. Haya, wewe ujiulize tu siri ya mafanikio yako nini Zari? Kumbe mwenzako ndo hivyo, naishi maisha ya wokovu. Haya, we mwenzangu, Ulikuwa unategemea kama Zarina Hassan atakuwa hivi? Ngoja tuone itakavyokuwa huko mbele, lakini huyu ni Zarina Hassan. Drop comment yako niambie katika safari yake mpya ya maisha, lifestyle yake mpya kabisa, umeipenda au ameboa? Drop hapo comment yako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea basi kutufuatilia, endelea kuwa karibu nasi. Mary Joseph ni
Original Star.